Habari ndugu wananchi, Dar es Salaam Yanga African. Kama kawaida huwa tunawekana sawa katika mambo ambayo wenzetu wanajaribu kutuondoa kwenye njia kwa kuweka propaganda nyingi sana za kuwatia wasiwasi wana Yanga. Sasa na sisi tuko hapa kuhakikisha Yanga hatutokuwa na wasiwasi na wana Yanga vile vile msiwe na wasiwasi, kwa kuwapa taarifa za wazi za propaganda za upande wa pili. Duniani tuko watu wengi sana na dunia inaonekana imejaa, lakini ukifanya uchunguzi wa kupata watu waliojaza dunia, asilimia kubwa ni wenda wazimu, lakini wanavaa nguo na wanatembea barabarani na wewe unawaona, na wenyewe wanaitwa binadamu ambao wamejaza dunia. Kumbe dunia ina watu wachache sana ambao ni waelewa, wenye akili, wenye busara, wenye hekima. Sasa kabla sijaendelea, kuna mtu ambaye ukisikiliza maneno yake na ukiangalia sura yake vinashabihiana, kwamba ndo wale wanaoijaza dunia kuwa wengi, lakini kwa kuivuruga dunia. Hem, tumsikilize kwanza huyu bwana alivyosema.
Njoo, njoo nitoe kichwa changu.
Shabani, Shabani.
Sisi ndo Simba Sports Club.
Maneno mazito hayo.
Sisi ndo Simba Sports Club. Unaona nazungumza kiusahihi. Tumefanya kazi yetu, wameingia. Kazi imeanza kufanyika, tumeona mechi yao ya leo, tumeona mechi yao na Kagera, mtu na goli anakosa, na bado tunataka kufunga kabisa goli, mtu kwenye miguu minne anapiga nje. KMC mechi 4 na wao 4 KMC Complex. Kama watapata pointi 12, njoo, njoo nitoe kichwa changu.
Shabani, Shabani.
Sisi ndo Simba Sports Club.
Maneno mazito hayo.
Sisi ndo Simba Sports Club. Unaona nazungumza na akili timamu, sinywi pombe, sivuti bange, sili mirungi, sivuti sigara, na kunywa soda na juisi na maji.
Sasa mtazamaji wangu atajiuliza, jamaa anaongea hivi, kwa nini anaongea kwa kujiamini?
Najiamini.
Anasema yeye au wao ndio Simba, wamekwisha fanya yao na Yanga tumeingia kwenye mfumo na sasa mfumo wao unafanya kazi. Anachozungumzia yeye ni ushirikina, kwamba wamefanya wao kama Simba, wamefunga miguu, wachezaji wanafunga goli moja moja, na ikifika wakati watakuwa hata hilo moja hawalipati, na hiyo ndio Simba na wao ndio Simba. Sasa mimi nashangazwa sana na vyombo vya habari hizi media ambazo zinakwenda kuwahoji hao watu. Kwa nini wasiwahoji ubora wa timu yao na ulivyo, na mtu akaelezea ubora wa timu yake ilivyo, yeye anakimbilia kuhadisia habari za Yanga? Kwa hiyo napenda wanayanga muelewe kwamba Yanga ndio klabu kubwa Tanzania. Kila mtu anapenda kuizungumzia Yanga ili aweze kuonekana, ili aweze na yeye kujiona amezungumza, kuizungumzia Yanga. Lakini ukichukulia namna ya mtu anavyoongea kama vile anakemea pepo kanisani, ujue huyo kichwani kwake hakuko vizuri. Mtizameni Ally Kamwe akiongea, anaongea kwa taratibu, kwa sauti iliyotulia na maneno yanayoeleweka. Lakini sio sisi ndio Simba, hiyo ndio tutatuona. Na kama Yanga atafikisha pointi 12, njoo unikate kichwa. Sasa Yanga amefikisha pointi 12. Nachoomba mimi, chombo kilichokwenda kumhoji yeye huyu bwana kirudi tena kikamkate kichwa, sababu alitoa ahadi mbele yao. Wanatoa ahadi ambazo hazitekelezeki, wakielewa kwamba wanajua haitatekelezeka. Ukweli sisi Yanga tuna mtu mmoja anaitwa Shetani au anajiita Shetani. Lakini ukimwangalia huyo shetani, ukiangalia na yeye maneno yake na ya hawa tofautiana.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kukiweka wazi ni kwamba wanayanga tuwe na akili. Unapomsikiliza mtu kama huyu na umeshindwa kumwelewa, kaa zako kimya, acha kuingia kwenye mfumo na wewe unaanza kusema oh, Yanga hatuchezi vizuri, mwaka huu tumesajili wazee, usajili wetu ni mbaya, tunafunga kigoli kimoja kimoja. Kuweni wanayanga na kumbukumbu. Mwaka jana tumecheza zaidi ya mechi 10 au 11, zote tunafunga goli moja moja. Lakini mwisho wa siku kuna timu ilikuwa ina magoli mengi, lakini ubingwa tumechukua sisi wenye magoli madogo. Muhimu ni nini? Muhimu ni point. Yanga na pointi 12 michezo minne, Simba na pointi 12 mpaka hivi sasa, kabla hajacheza mchezo wake na Coast ana pointi 12. Wao wana goli 8 na sisi tuna goli 8. Wao hawajafungwa na sisi hatujafungwa. Sasa wapi tena tunaonekana Yanga sisi kweli tumeshuka mwaka huu sijui nini, na kuna baadhi ya wanayanga wanasema wao ni wanayanga kweli, wameshaanza kutoa maneno ya hovyo kuhusu Yanga kwa propaganda za hawa jamaa. Sasa kama ni kweli aliapa huyu bwana Yanga hatofikisha point 12 na leo Yanga tumefikisha point 12, tunamuomba aelekee kibla, watu waje wakate kichwa kweli, kama kweli yeye ni mwana Simba na alilokuwa analisema lina uhakika kwa 100%. Kwa hiyo nawaombeni tu wanayanga, tusiingie kwenye hizo propaganda za kipumbavu. Yanga bado tuna timu nzuri na Yanga ndiyo timu inayoogopewa kwenye ligi hii kuliko timu nyingine yoyote. Nachoweza kuambia ni kwamba wanayanga tutembee kifua mbele, kwa sababu kuna baadhi ya timu zimeshajifunza kuiheshimu Yanga, ndio maana wakiingia wanapaki basi. Nafikiri mnaelewa ugumu wa mpira ambao mtu akipaki basi anatafuta nini sana sana, anatafuta vitu viwili kwenye kupaki basi, aidha afungwe idadi ndogo, aidha atoe draw, aidha akuotee wewe kukufunga. Lakini hawezi kukufunga kwa sababu muda mwingi yeye amepaki basi. Kwa hiyo anachotaka yeye kama ni draw iwe bila bila, na kama kufungwa basi goli moja au mbili, na yeye atengeneze historia. Lakini nakuhakikishieni hapa wanayanga, kwa ukweli hakuna timu inaweza kupishana na Yanga. Yani wao wapande wakashambulie na Yanga washambulie, hiyo haipo Tanzania, hiyo timu haipo. Na mpira ni mahesabu. Sasa mimi nakupigieni hapa hesabu. Hawa King Gold tayari tuna pointi 6, tunapiga ndani nje. Pamba tayari tuna pointi 6, tunapiga ndani nje. KMC tayari tuna pointi 6, tunapiga ndani nje. Yule mtu ambaye haamini haya ninayozungumza, basi na yeye atunze kama mimi ninavyotunza hizi clip za hawa watu, alafu atakuja kuniambia. Sisi hatuzungumzi kama wao, lakini sisi ndio tunayeijua timu yetu, tunakwenda nayo vipi na inawajibika vipi. Kuna mtu mwingine anajiita yeye ni mwenyekiti pengine wa tawi au sijui mjumbe wa tawi la SportPesa, anazungumza maneno kama hayo, lakini in deep ndani ya Simba yake hajulikani, hajui chochote Simba inaendaje, inafanya nini, tofauti na sisi Yanga. Usituone tumekaa pembeni, wengine hatuonekani, hatujionyeshi, lakini tunajua tunakutana vipi, tunatatua tatizo vipi na tunafanyaje. Sisi kila baada ya mechi kama wanayanga, wanachama, achilia uongozi, achilia benchi la ufundi, huwa na sisi tuna vikao vyetu, tunakaa na tunaangalia wapi panaleta tatizo watu hivi. Kwa hiyo hizi propaganda napenda wanayanga mzizoee na mzione za kawaida, ila msiingie kwenye mtego na nyinyi mkaanza kuisema timu yenu hovyo kwa sababu ya wao. Mayele alimaliza mechi 4 afungi na watu wakasema hatufunga tena, na Mayele kaisha. Lakini Mayele alikuja akafunga na akachukua kiatu. Kwa hiyo leo nitaka nilisemee hili kwa wanayanga wenzangu, kwa sababu nimeshaanza kusikia kelele kelele za wanayanga wanaanza kusupport. Leo mwaka huu tuna timu, so unaona tunafunga kigoli kimoja. Mwaka jana tumecheza mechi zaidi ya 10, tumefunga goli moja moja. Kwa hiyo rekodi mwe mnaziweka ili mfananishe na rekodi zilizopita. Yanga tuna aina ya uchezaji wetu wa mpira kwenye ligi hii. Tunajua sisi wenyewe mechi zetu muhimu ni zipi.
Na mechi za kutolea jasho ni zipi? Huwezi kuanza kwenye ligi mpaka unamaliza kila mechi unaitolea jasho. Hiyo wanaweza wao, na ndio maana huwa wanaishia katikati. Kwa hiyo kwa leo mimi nimemaliza hapo. Nawatakia wanayanga siku njema, na muwe na furaha, muwe na amani, na muelewe timu yenu imeongeza nguvu, sio haijaongeza nguvu, imeongeza nguvu, na Dube atafunga sana. Anayenibishia aje hapa niambie, bwana wewe ulisema Dube anafunga sana mpaka ligi imeisha, mbona hajafunga? Nachokwambia tena, Dube atafunga sana, Baleke atafunga sana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tuna timu nzuri tena bora kuliko. Nafikiri mmeona mfano kwenye pre-season. Pre-season ya Yanga imeonyesha karibu mechi zote, hakuna mechi ambazo za Yanga pre-season hazikuonekana kama za upande wa pili. Mnaambiwa tu kwenye mtandao alicheza na Alwatende. Sasa Alwatende nao ni timu katika Misri kweli jamani? Naishia hapo kwa kuwatakia siku njema wanayanga wote. Asanteni sana.